Nyumba saa hii ningekuwa naomboleza hapa munichangie. Through Nyong'o, Nyong'o. Bwana, ilitengenezwa, mimi nasikia tu ile divert ikaenda hivi. Bwana, Nyong'o hawezi leta chakula kwa meza, lakini kuna zile vitu inatuua ambaye amezingatia.
Thank you.
Sasa watoto Kisumu bwana, ikimia nafasi
Haya, order, order sasa.
leave Kisumu alone.
Order, oe. Order na member, nimesha kupea time, so acha tuanze na Thank you.
Koro kawuo
Haya, nyamaza sasa.
Nilisema kuna siku nilisema hapa ya kwamba tunataka alcohol ya kupima hali ya ulevi yangu na ulevi ya wengine.
kidhi wuto bana.
Ni jana nilikuwa nakaa kwangu natazama Ramogi TV. Maji imebeba watu hapa Ahero. Jana tu, jana.
Ni ukweli.
So mimi nashinda huyu anatoka wapi?
Ukweli. Ukweli.
Order, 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 order.
Wewe unatoka
Order, order.
Ndugu yangu,
Bana huko Ahero hii ni Siaya bwana.
ndugu yangu,
Order, order.
Hakuna siasa ya ukabila bwana.
ndugu yangu. Ukienda Makueni County
Bwana aye.
Order, order.
utapata kampuni ambayo ilijengwa na former governor Kivutha Kibwana ambaye ni professor. Mutula Junior ambaye ni governor wa saa hii wa Makueni akakamilisha ile mradi ya kiwanda ya juice. Nauliza Nyong'o ameleta gani ya county government?
Jumbo. Ameleta Jumbo bwana, Okelo Jumbo.
Ni ya county government.
Wewe Jumbo si ya kaunti bwana.
County bwana, nikoji.
Nengani?
Google.
Order, order, police member.
Jumbo si ya kaunti.
Wewe unatoka wapi?
Jumbo ni kaunti ya
Unatoka wapi?
Kisumu.
Jumbo ni kampuni ya
Unatoka Kisumu na wapi?
Town.
Muhindi.
Kama Kisumu hii.
Order, oi, nani tulia kidogo. Tulia kidogo, oi. Members, members, nani mtulie.
Weka nini kidogo. Ndugu yangu, kampuni ya Jumbo ni kampuni ya Muhindi ambayo Muhindi amekuja kuwekeza.
Jalango.
Swala ambayo yenye nauliza, pesa ya kaunti ambayo huyu Kivutha Kibwana amejenga kampuni, Nyong'o amejenga kampuni gani ya omena ya county government?
Omena
Order, order nani? Oi. Jalango. Jalango, tumekupea time ya kutosha.
Ndugu yangu,
Wachia aende.
ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, mimi sitaki tufanye siasa ya porojo.
Order.
The reason why hawa Wakikuyu na hawa Wakisii wanatushindia kwa sababu wanafanya siasa ya maendeleo yenye inagusa common mwananchi, lakini siasa ya Mluhya na Mjaluo wanafanya siasa ya kuinia na waizi ambao ni wanasiasa ambao ni sisi wenyewe tumechagua. Hiyo ndio shida, tatizo ambayo tuko nayo, ya kwamba Mheshimiwa Spika na wanabunge, ninarudia, watu ambao walipigania mambo ya serikali ya majimbo, serikali ya kaunti ni Wajaluo.
Sign ni mbaya bwana.
Ndio mahali ambao watu wanaibiwa, ndio mahali huwezi hesabu zaidi ya miaka 15, huwezi hesabu ya kwamba hii ndio tumevunia chini ya county government.
Ni ukweli hakuna.
Amesema hapa Migori hakuna kilimo ya mchele. Unajua sometimes narudia kwamba tunahitaji alcohol block.
Alcohol. Alcohol.
Ukienda Migori kuna sehemu kubwa sana ambao wanafanya kilimo ya mchele. Sori Karungu. Ukienda hapa Homa Bay kuna mahali inaitwa Luch Kimira. Wanafanya kilimo ya mchele. Sasa mtu anakuambia hapa, anakuambia Migori, Homa Bay wanasikia kilimo ya mchele. Hiyo mchele ambayo ananitajia, Nyong'o amejenga kampuni ya mchele ambayo inasaidia wakulima wakivuna mchele wanapeleka kwenye kampuni, wamejenga.
Hakuna.
Then unakuja hapo unasifu muizi ambaye anatuibia ati ni Nyong'o, ati Kisumu ni Europe. Mahali Uhuru Kenyatta ndiye ametengeneza katikati ya jiji. Ukienda kule rural ni chafu. Hakuna hata stima, barabara ipo. Shule hakuna. Yaani hakuna chochote. Unatutajia mtu hapa ati anatuambia ni Europe. Europe gani my friend? Lazima tuzungumuze tatizo letu. So mambo ya kupora mali, mimi nasema ya kwamba hatujawahi kuwa na president ambaye kuna goodwill na mwananchi. Until ile siku tunapata president ambaye kuna goodwill na mwananchi, hapo ndipo wezi, wanyang'anyi, waporaji watakamatwa ili warudishe mali. But kama tuko na hii serikali yote, mtu anaiba pesa ya mali ya umma kwa sababu yeye ni girlfriend ya president, anawachwa.
Governor anaiba pesa kwa sababu yeye ni rafiki ya governor, ya rafiki ya president, anawachwa. Lakini mwingine akiiba kwa sababu anapinga president, yeye anakamatwa. Hatuwezi enda mbele. The reason why tunarudi nyuma, hatujawahi kuwa na rais ambaye kuna goodwill na taifa la Kenya. Asante sana, Mungu abariki.